Kadha wa kadha ambayo huenda usiyasikie, huenda usiambiwe, lakini sisi tutakwambia ndani ya kikao cha Jambo Kenya. Kwa mara nyingine, kama ndio unaungana nasi ndani ya studio, tunaye Edwin Obuya, ukipenda sisi muita Mamlanga Ngai Nderema.
Ndio huyo mimi, ndio huyo mimi.
Sema present sir.
Huyu ni mwandishi wetu wa masuala ya bunge, huwa anaketi mara nyingi bungeni, kwa hivyo ana taarifa kibao kuhusiana na masuala ya bunge. Tunaye Jamila Mohamed ambaye pia vile vile ni mhariri hapa kwenye masuala ya habari, hususan kwenye runinga ya Citizen TV na pia yes,
I am here, present, present.
Karibu
karibu sana.
Haye.
Alafu haye tuko hapa na LincoIn Njogu, yeye pia ni mhariri wa Radio Citizen.
Telekomis.
Karibu Lincoln.
Nashukuru tupo pia.
Wenzangu, pengine niwape fursa tu na sekunde kadha kila mmoja angalau kuhusiana na haya tuliyopokea jana, kifo cha mama kaunti Mama Laboso. Sijui kila mmoja tu pengine kutoa pole zenu na hisia zenu kuhusiana na kifo hiki.
Kwanza ni pole kubwa sana kwa wakazi wa kaunti ya Bomet na familia ya marehemu Daktari Joyce Laboso kufuatia kifo chake hapo jana baada ya kuugua kwa muda. Kama mnavyojua, marehemu gavana aliugua akapelekwa ughaibuni, akaenda kule Uingereza, kisha akapelekwa India, kisha akarejeshwa humo nchini. Na kuanzia mwaka huu hajakuwa akitekeleza majukumu yake ipasavyo kwa sababu ya hali yake ya kiafya haikuwa inamruhusu. Nakumbuka mnamo mwezi Aprili kuna kipindi ambacho makala ambayo tuliandaa kumhusu kwenye runinga ya Citizen. Wakati huo jinsi anavyoendeleza shughuli zake za kila siku, wanahabari wetu walimfuata kwa siku nzima, na alikuwa mchangamfu na alikuwa mwenye furaha na alikuwa akitekeleza majukumu yake kwa watu wa Bomet, na tunamwombea tu yeye na familia yake na Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala hili haswa la ugonjwa wa saratani na jinsi inavyoathiri Wakenya wengi. Takwimu zinaonyesha kwamba watu 33,000 wanafariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huu wa saratani. Na zaidi ya hayo watu 133 huwa wanakuwa diagnosed ama wanapatikana wako na ugonjwa huu kila siku. Na wengi, asilimia kubwa wa Kenya ambao wanaathirika na ugonjwa huu hawana uwezo wa kupata tiba. Kwa sababu mara nyingi ugonjwa wa saratani unapogunduliwa umefika katika stage ya mbali kama pengine ya 3 au ya 4. Mwenyewe sijakuwepo kwa wiki kadhaa kwa sababu ya hali kama ilikuwa nimempeleka babangu kwenda kupokea matibabu kule India. Na jambo moja lilinishangaza sana sana nilipofika katika eneo hilo ni kuwa hospitali ambayo tulimpeleka baba ni kule Bangalore, ni hospitali ya kibinafsi, lakini ukiangalia wale watu ambao wanakuja kutafuta huduma ni watu wa kila aina. Wale ambao ni watu wenye mapato ya juu na wale ambao ni mapato ya chini sana, na wote wanapokea huduma za matibabu. Na niliwauliza wasimamizi pale ni nini inaendelea hapo, kwa sababu unaona watu ambao kwa kile ukiangalia ni watu ambao wanaishi, wanaonekana ni watu ambao ni mapato ya chini sana, lakini huduma unayopokea wewe, kama ni huduma ya x-ray, kama ni dawa, kama ni scan, kama ni MRI, yeye pia anapata. Nikaarifiwa kuna kadi ambayo wanapewa wakazi wale ambao mapato yao ni ya chini sana kule, inaitwa below poverty line. Hiyo kadi ukipewa huduma unapata hivyo, lakini unalipa pesa ya chini sana. Kwa mfano, pengine wale foreigners kama sisi mkienda huko mtalipa juu zaidi. Kwa mfano pengine nitalipa rupii 750, una multiply na 1.5 kupata equivalent ya Kenya, ni kama shilingi moja, elfu mia moja na kitu, 1,000 na kitu. So unalipa hiyo, unapokea huduma. Mkazi wa pale ambaye ni local atalipa pengine rupii 400, lakini yule ambaye ako na BPL card atalipa rupii 60 au 50 kupata ile ile huduma, kama ni x-ray, kama ni so wote wanapata huduma inavyopasa. Na ni jambo ambalo lilinishangaza sana na pia lilinisikitisha kwa njia moja au nyingine. Lilinishangaza kwa kuwa niliona kwamba kuna usawa pale haswa katika kutolewa kwa huduma. Haijalishi kwamba wewe hauna chochote. Serikali ya kule ilifanya census na ikafanya utafiti na ikafanya uchunguzi kutumia vigezo tofauti kuwajua wale ambao hawana mapato ya chini sana katika taifa hilo, na wakawapa hizi kadi. Na wale ambao wanaweza kuafford pia wanalipa wanavyopasa na wanapokea huduma. Sisi hapa watu wanasumbuka, wanateseka, hawapati huduma. Kuna kanda moja, samahani mtanipa dakika moja. Kuna kanda moja ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Mama mmoja akililia dada yake ambaye alikuwa anataka huduma katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na hakuweza kupata huduma hiyo, na analia sana.
Naam.
Na habari ni kuwa yule binti ambaye alikuwa mgonjwa ashafariki na amelazwa katika, mwili wake bado haujaachiliwa kwa sababu ya hela. Lakini inakuonyesha desperation ile iko katika watu. Yule mama analia, anasema anafanya kibarua ya kufua nguo ili aweze kupata hela ya kukimu mahitaji yake na watoto wake, na dada yake alishindwa kupewa huduma hospitalini kwa sababu ya kukosa 1,600. So ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kama you are doomed, kama hauna hela, kama ni mtu ambaye uko na mapato ya chini katika taifa hili, you are doomed, hutapata huduma bora ya afya. Ni jambo sana la kusikitisha.
Inahuzunisha.
Bila shaka ni nitume risala zangu za rambirambi kwa wakazi na familia ya Daktari Joyce Laboso.
Lakini swala ambalo Jamila amezungumzia ni uwekezaji katika sekta hii ya afya, kwa sababu hata ukiangazia bunge, Jamila amesema kuhusiana na vifo ambavyo vinatokana kila mwaka, lakini kila siku Wakenya 90 wanapoteza maisha yao kutokana na ugonjwa wa saratani kila siku. Na ni swala ambalo wabunge wenyewe, karibu wabunge 60 sasa hivi wanaugua ugonjwa huu wa saratani. Hao angalau wako na mapato, wanaweza fika kule India, wanaweza fika ughaibuni wapate haya matibabu. Lakini kwa yule Mkenya wa kawaida, bunge mwaka huu wa kifedha imetengea kile kituo cha kupigana na saratani shilingi milioni 15 peke yake. Milioni 15 ni shilingi hata kufanyia matibabu mtu mmoja anayeugua saratani haziwezi tosheleza matibabu hayo. Kwa hivyo ni wakati kama sisi kama taifa, kama bunge, kama Wizara ya Afya tuanze kuwekeza sana katika vita hivi dhidi ya ugonjwa wa saratani. Tusipofanya hivyo, Wakenya wataendelea kufariki kila uchao. Na ni swala ambalo linazungumziwa tu iwapo mtu mmoja ambaye anajulikana, mbunge ama kiongozi ama mwanahabari anafariki. Lakini kila siku Wakenya wanafariki, kila siku Wakenya wanafariki. Ni swala ambalo lazima kama taifa tuanze kuwekeza zaidi katika sekta ya afya na haswa katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa saratani.
Labda Mkenya huenda haelewi tunapozungumzia watu 90 kila siku yamaanisha nini. Kuna wengi ambao walishangazwa sana na ile ajali ambayo ingali katika fikra za wengi ya Fortuna ambapo tulipoteza watu wapatao 60. Imagine ajali kama hiyo kutokea kila siku kuanzia Januari hadi Disemba, every day, na kuua watu wote ndani yake.
Naam. Naam.
Ndio impact ambayo tuzungumzia ugonjwa huu wa saratani. Tukisema pole sana kwa watu katika eneo la Bomet na pia kwa familia yenyewe ya Madam Joyce Laboso kuaga dunia katika umri wa miaka 58. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa na nafasi ya kuweza kuwahudumia Wakenya katika ngazi tofauti tofauti, lakini ugonjwa huu ilivyo sasa hivi si ugonjwa wa watoto, si ugonjwa wa kina mama, si ugonjwa wala watu ambao ni wanene sana, wala ambao labda wana pesa ama hawana pesa. Ni ugonjwa ambao umepelekea vifo vingi sana. Na ukiangazia labda wakati ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga alipokuwa kule UK, Uingereza, kumtazama kumuona Madam Joyce Laboso, walipigwa picha na alikuwa anaonekana mwenye afya, alikuwa anaonekana yu sawa, lakini tazama miezi miwili mitatu baadaye, yani ametuacha mkono. Kumaanisha kwamba kwa mfano tunaposikia kwamba katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta pale kwamba kuna watu waliopanga laini, yani unaambiwa usubiri kwa mwaka mmoja ndipo ufikiwe na nafasi ya kupata chemotherapy ama radiotherapy. Haiwezekani. Huu ndio ugonjwa ambao unafaa kutibiwa kila siku, na bila shaka tutamkosa Joyce Laboso, na bila shaka ni pigo kwamba ametuacha mkono wakati ambapo hata tungali tunaomboleza kifo cha mbunge wa Kibra Ken Okoth ambaye pia amepambana na ugonjwa huu, na kama alivyosema mwenzangu Bablanganga
Bamulanganga.
kule bungeni tuna wabunge wapatao 60 ambao wanakabiliana na ugonjwa huu.
Naam.
Nafikiri ni wakati sasa bunge lenyewe litafakari suala hili la saratani na kulipa uzito unaostahili, tupate kujua ni vipi Mkenya wa kawaida ataweza kutibiwa kwa wakati huu, wale ambao wana ugonjwa wenyewe. Lakini muhimu zaidi, tutaepukana na ugonjwa huu kivipi? Ni njia zipi ambazo tunaweza kuzitumia kuepuka ugonjwa wenyewe badala ya kuuponya?
Hii na pia vile vile imedhihirika wazi kwamba ugonjwa wa kansa haujui uwezo wako wa kifedha na haujui tabaka.
Naam.
Na ndiposa nafikiria kwamba kama taifa, wajua, mlipokuwa tukichanganua swala, tukigusia swala, nilikuwa naangalia takwimu, na huu ni ugonjwa ambao inasemekana kwamba sasa ni changamoto ulimwengu mzima, si Kenya tu peke yake.
Naam.
Nafikiri siku nyingine tukitenga kuweza kuangalia ugonjwa wenyewe, wengine wanafikiri tu ni ugonjwa wa Kenya peke yake, lakini ni tatizo ambalo liko kote ulimwenguni, na tunatumai vile Njogu amesema, Wizara ya Afya na pia vile vile viongozi wetu wataweza kuketi bungeni. Miswada kama hii inayohusu maisha ya Wakenya ni muhimu kuliko miswada ya marupurupu.
Naam.
You know, ya night allowance, sitting allowance, running allowance.
Tell them.
Pengine itakuwa rahisi wakati, manake ingekuwa vyema kama hospitali hizi zetu zote zinaweza shughulikia Wakenya.
Tell them.
Manake hatusemi kwamba kila Mkenya ana ugonjwa wa kansa, sio, lakini wale wachache wanaweza wakapata matibabu. Haya tulikuwa tunaguzia na kutoa pole zetu kwa wenyeji, wananchi na familia ya marehemu Joyce Laboso.